Well, from the market, you get a picture of what really has been transpiring, really. And the political season has been hotting up. And right now, we want to take you live to Kamukunji grounds, where NASA flag bearer Raila Odinga is addressing residents and his supporters on what next for the country. Let's listen in to that rally.
Hana chochote, amewekewa makaragosi. Amesema ati tume ya uchaguzi inaongozwa kutoka kwa Ikulu. Ikulu ndio inatoa amri kwa hiyo tume ya uchaguzi. Uhuru ndiye anasema, Uhuru ndiye anasema ati uchaguzi lazima iwe tarehe 26 mwezi wa Oktoba. Ati Raila apende asipende. Si amesema hivyo? Si walisema hivyo? Si walisema hivyo? Na sisi tulisema hatususii, hatugomii uchaguzi. Tulisema hakutakuweko na uchaguzi tarehe 26 ya Oktoba. Tulisema tukusema? Tulisema tukusema? We say that on the 26th of October there will be no elections. Tumerudi Kamukunji leo kukariri tena. Tumerudi Kamukunji kukariri yale yote ambayo yamefanyika tangu wakati ile uamuzi wa mahakama. Mahakama ilisema ati uchaguzi ifanyike kulingana na katiba na sheria ya Kenya. Go and do elections in accordance with the constitution and the laws of Kenya. Sasa badala ya wao kufanya hayo, watu wanabadilisha sheria. Ati tunabadilisha sheria. Na tumetumia bunge kubadilisha sheria. Tumesema hiyo sheria sio neno. Sisi kama wananasa tuliketi chini, tukaangalia yale makosa yote yalifanyika, tukatoa taarifa na tukaandika kama masharti, tukaweka 1, 2, 3 mpaka fika 12. Tukasema kwa kimombo, the irreducible minimum conditions that must be met before any repeat election is done. Masharti 12 ambayo mpaka itimizwe ndio uchaguzi itafanyika ya haki na ukweli, sivyo? Orengo na hao mawakili walikuja kueleza nyinyi moja kwa moja maana ya hiyo masharti irreducible minimum conditions. Tumezidi kuwadai, wamekataa kutimiza. Tumezidi kuwadai, wamekataa kutimiza mpaka wa leo. Leo Chebukati mwenyewe amesema hajaangalia dalili, haoni kama kuna dalili ya kuwezesha kufanya uchaguzi wa haki na ukweli. I will say that for the benefit of the international press. I will say that in English. But let me first finish the Swahili portion. Tumesema ya kwamba uchaguzi hawezi kufanyika. Tulisema hakutapigwa na uchaguzi. Sasa tulikuwa tumesema no reforms, no reforms. Leo tunabadilisha mtindo. Leo nasema, nikisema Oktoba mnasema no elections. Sawa sawa? Oktoba. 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 Hiyo yake. Hakuna reform tena. Mambo ya reform tumeachana naye sasa.
Sasa, I want to say this for the benefit of the international media, that we have continued to demand the fulfillment of the irreducible minimum conditions which were aimed at creating an enabling environment for free and fair elections. For the last 2 months, we have continued to negotiate with the IEBC to no avail. Reason is because the IEBC has been taken hostage by Jubilee. By admission by Mr. Chebukati himself today. IEBC is run from State House. Therefore, commissioners were taking instruction from State House and are holding the chairman hostage in the IEBC. We cannot go to an election with an electoral commission where the chairman is hostage to some few commissioners. That's why today we are changing our clarion